Wananchi wakiwa mbali na nyumbani wanapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CBE. Goli pekee ambalo limefungwa na Prince Mpumelelo Dube akiwa amewapa ushindi Young Africans. Niko hapa na Ayubu Hinjo aliyekuwa akituletea matangazo mubashara kupitia Azam TV. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Miaudi Poison Kani, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa maji ya GSM. Popote pale ulipo, nenda kaagize maji ya GSM kwa sababu unapata msisimuko uliomurua, bila kusahau energy ya Jibusti Energy Drink. Maji ya GSM yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Niko na Ayoub Hinjo. Bana Hinjo, uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Ko liko sawa sawa?
Mimi niko vizuri, niko sawa sawa.
Dakika 90 zile hazijakutingisha hata chembe.
Mimi bado ni kijana mdogo, nguvu za kutosha zipo. Kwa hiyo
Yaani hata 130 wewe, 120, 130 sawa.
hata kama nitapiga mechi tatu mfululizo, mimi niko fresh kabisa.
Nipe maua yako, nipe tano. Hongera sana.
Asante sana.
Tusimulie namna ambavyo mechi ilikuwa. Young Africans kupata ushindi wa mabao wa bao 1-0, goli pekee ambalo limefungwa na Prince Dube.
Nafikiri ni mechi ambayo pengine watataka kuisahau namna ya performance ya timu ilivyokuwa, licha ya kupata matokeo mazuri, kwa sababu kinachoangaliwa zaidi ni baada ya mchezo kukamilika, kipi kimepatikana. Umepatikana ushindi ambao pengine unawapa auheni ya kujua wapi wanakwenda kuanzia kwenye mchezo wa pili. Na nafikiri performance hasa kwa namna ambavyo wameshindwa kutumia vizuri nafasi ambazo walizitengeneza. Kabla ya kufunga bao, Dube alishakosa nafasi tatu za wazi. Nafasi ya nne ndo amekuja amefunga. Na hata baada ya kufunga bado kulikuwa na nafasi zingine ambazo Yanga alishindwa kuzitumia vema kujiongezea wigo wa mabao. Max alikosa, Chama amekosa, Mzize alikosa. Zilikuwa ni nafasi za wazi sana ambazo kwa aina ya wachezaji wa Yanga na aina ya timu yao ilivyo, ulikuwa huwezi kudhani kama hicho kitu kinaweza kutokea. Lakini baada ya filimbi ya mwamuzi kukamilisha mchezo, kilichopatikana ni ushindi, na pengine ndicho kitu ambacho kocha alikihitaji zaidi, wanakipata. Labda alihitaji kuona timu yake inafunga mabao mengi zaidi ili kuwa na mechi ya pili ambayo haitokuwa na mambo mengi uwanjani. Unashinda bao moja, lakini unatakiwa kufanya kazi kubwa zaidi kwenye mchezo wa pili kuhakikisha unashinda na kwenda kwenye hatua inayofuata, pengine kwenda kwenye makundi. Kwa status ya timu ilivyo hivi sasa, kuingia makundi inawezekana ikawa ni lazima, na inawezekana wakawa wanapambana zaidi kuona ni kwa namna gani naweza kukamilika kwenye mchezo wa marejeano.
Ushindi wa mabao mengi kwenye hatua ya awali dhidi ya Vital O, mabao mengi ambayo aliyapata klabu ya Young Africans, ulitarajia leo hii kuona ushindi wa bao moja pekee dhidi ya CBE?
Binafsi kutarajia kuona kama kunaweza kuwa na bao moja kwenye mchezo huu. Kwa namna ambavyo nafasi zimetengenezwa, namna ambavyo wachezaji wa Yanga walivyo, ubora wao kwenye kutumia nafasi, nilitegemea watafunga mabao mengi zaidi. Kwa hiyo kufungwa kwa bao moja, mimi binafsi sikutegemea kuona mechi inamalizika nikiwa nimetangaza bao moja pekee.
Yaani ulitarajia kutangaza mabao mengi zaidi, angalau matatu hivi?
Raha ya mechi mabao, raha ya mechi bao moja halitoshi, ndio.
Moja halitoshi. Ndio.
Kwa hiyo inabidi yawe mengi.
Tukumbushe namna ambavyo umelisimulia bao la Prince Dube.
Of course ni kwanza ilikuwa ni blind moments ambayo wakati Yanga wanafanya mashambulizi kidogo, kama ulifuatilia vizuri shot kama iliama kidogo hivi, wakati imerudi ndo Dube tayari ameshafanya shambulizi. Kwa hiyo sometimes kuna namna ya kuweza ku adjust na tukio ambalo lilikuwa, kaji adjust vizuri kwa ajili ya kutangaza bao, nikasherehesha. Pengine nadhani wananchi wamefurahi namna ambavyo nimesherehesha hilo goli.
Kuna reaction ile ilionekana pale ya kocha Gamondi akiwa anakasirika wakati ambao Prince Dube alikuwa anakosa yale mabao. Tukumbushe pia ile moment ilivyo.
Yeah, ni kwa kocha inapotea mara ya kwanza, kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa wakati Dube amekosa bao la wazi aliporejeshewa pasi ya mkaa kutoka kwa mlinzi. Kwa namna ya uwezo wake ulivyo, pengine kocha aliamini Dube anaweza akafanya zaidi ya kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo alikuwa na shout pengine kuonyesha kwamba hajapendezwa na kitu ambacho kimetokea, ama kuendelea kumkumbusha namna ambavyo anapaswa kuwa uwanjani. Kwa mshambuliaji nafasi kama ile wa aina ya Dube, wenzake mnamsubiri kwenye kibendera, mshangilie wote. Ndio maana hata alipofunga bao lile la kuongoza, au kumuona akiwa kwenye furaha ambayo ilikuwa kubwa, kwa sababu alikuwa anafahamu ni kwa namna gani ambavyo kapoteza nafasi za wazi mpaka amekuja kufunga hilo bao moja. Kwa hiyo nafikiri anapaswa kuboresha zaidi sehemu ya kumalizia. Kabla mchezo huu alikosa nafasi nyingi sana pia kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, utakumbuka. Hii ni mechi nyingine, anashindwa kutumia nafasi vizuri. Kwa eneo ambalo anacheza ushindani ni mkubwa zaidi. Baleke ameanza kucheza sasa kwenye kikosi cha Yanga. Kocha akiona kama Dube anashindwa kufanya kazi yake ya msingi ndani ya uwanja, kama nafasi zinatengenezwa, maana yake ataanza kutoa nafasi kwa mshambuliaji mwingine, na kama mshambuliaji mwingine akipiki vizuri, inaweza kuwa crisis kwa upande wake, kwa kukaa benchi ama kutumika kwa muda mchache kwenye kikosi.
Utofauti wa kikosi ambacho alikuwa Chama, kikosi ambacho cha kwanza alikuwa Aziz Ki na kile kikosi ambacho Chama baadaye alikuja kuingia, utofauti wake ni nini?
Nafikiri Chama alikwenda kucheza zaidi, hasa kucheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji. Ndio maana kuna mashambulizi kadhaa alijaribu kupitisha through balls kwenda kwa Mzize, mbili zilikuwa offside, moja ilinaswa na walinzi. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kucheza zaidi center, kijaribu kupokea na kuiunganisha timu yake kutokea katikati kwenda kwenye eneo la mbele la mshambuliaji wa mwisho. Stefane alikuwa na wahudumu zaidi sana sana kutoka pembeni, anajaribu kuingia ndani kuangalia mapana ya uwanja kwa upande wake anaweza kuyatumia vipi. Kwa hiyo ilikuwa kwa utofauti huo ambao mimi binafsi nimeuona.
Humu ndo kuna nondo mwenza Ayoub Hinjo bila shaka. Zimejaa. Tuone kidogo. Hao ndo silaha za siri.
Sasa unamfichia nani maandishi? Sio urithi huo au wosia? Hamna.
Tuone kidogo namna ambavyo nondo ziliandaliwa.
Yeah, of course, ilikuwa ni hii ni mechi sio
Hizi CBE versus Yanga.
na Yanga kwa historia ya CBE imeanzishwa lini, imekuwaje mpaka imekuwa CBE kama ambavyo inaonekana. Anaweza akaja akawaonesha watu mwandiko wangu mzuri, watu wakauona.
Akapata shots kidogo hapa. Huu bana ndio mwandiko wa Ayoub Hinjo.
Mimi na mwandiko mzuri,
Yusufu, hakikisha unaupata vizuri.
mwandiko wangu mzuri, mwandiko wangu mzuri.
Yaani jamani naharibu tena. Ile ada ya mzee Hinjo haijaenda bure bure.
Ya
Hizi ndio nondo za Ayoub Hinjo, Yanga dhidi ya CBE.
haiwezi kwenda bure. Hizi ndo nondo za
Bana una hatari.
vitu bado madude bado yao.
Kumbe ziko nyingi.
Sasa hapatoshi,
Tuhesabu kurasa sasa. 1, 2, 3, 4, 5.
2 3 4 5 6.
Ai bana, una balaa.
Nimeweza kurasa 6 tu kwenye mechi hii. Yeah.
Na hizo ni chache ama ndo wastani wa mechi inavyotakiwa?
No, sometime inategemea na mechi yenyewe, namna ya kupata takwimu za timu husika, historia. Kwa timu za Ethiopia, uzuri ni kwamba kidogo connection ya kufahamiana na baadhi ya watu, waandishi wa Ethiopia kidogo ukiwauliza wanakusaidia, wamekuwa mstari wa mbele kutoa msaada. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo pia limenisaidia kupata informations za CBE za undani zaidi, na nafikiri waliotazama walikuwa wamesikia namna ambavyo nilikuwa nikijaribu kuhabarisha japo kwa uchache kwa CBE ni timu ya namna gani.
Na kabla ya hayo ya kukupa mkono kwa heri, kuna kibarua pia cha mnyama dhidi ya Ahly Tripoli. Neno lako ni lipi kwa kuelekea timu hiyo? Mbali na utangazaji, wewe pia ni mchambuzi wa soka, tunafahamu.
Nafikiri wanajua pa kuanzia. Nafikiri wanajua pa kuanzia. Mechi ni haiwezi kuwa nyepesi kwa sababu Timu ambayo wanacheza nayo ni timu ambayo ina historia pia katika michuano ya kimataifa kwa kutoka Libya. Katika hatua ambazo mnyama amekuwa akiziota kufika, Al Ahli Tripoli amefika mara kadhaa, amefika robo finali ambayo Simba ndio imekuwa hatua kubwa zaidi kwake kwenye michuano ya kimataifa. Amewahi kufika nusu finali, yes, amewahi kufika finali, lakini kutokana na nchi kuwa katika hali ya machafuko kipindi fulani, mama vita vita yale nini, alishindwa kwenda kucheza finali.
Tripoli
Kwa ilikuwa ni walkover ambayo alipewa yule ambaye aliingia naye finali akabeba taji, kwa hiyo pasina kucheza hiyo finali.
na machafuko,
Kwa hiyo unanielewa maana yangu ninachokimaanisha. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye michuano ya kimataifa kama Simba ilivyokuwa na historia yake, pia Al Ahli Tripoli nayo wanajivunia historia yao, ingawa kwa kipindi cha karibuni tunaona graph ya Simba imekuwa kubwa zaidi na Tripoli, ndio maana wanatafuta namna ya kujirejesha kwenye soka la kiushindani, hata hasa soka la Afrika. Ndio maana wameingia sokoni na kufanya usajili wa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye clubs ambazo wametoka. Wengi wanamtaja Mabululu, lakini kuna Agalin Shalala ambaye alikuwa Esperance na wachezaji wengine ambao wameingia kwenye kikosi chao. Kwa hiyo unaona kabisa mechi haitokuwa mechi nyepesi sana kwa Simba. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu wanaocheza nao pia ni moja ya timu ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa na zinajua namna ama zinajua faida ya kushiriki michuano ya kimataifa na hasa kuingia kwenye hatua za makundi kwenda kutafuta nafasi zingine za huko mbele. Kwa hiyo Simba naamini wanaweza wakapata matokeo chanya. Wanao wachezaji waliokomaa, wachezaji wazoefu wa michuano hii, japo na wengine pia wanataka kwenda kuandika historia wakiwa na jezi ya Simba, namna gani ambavyo wameisaidia timu kufika kwenye mafanikio yao nje ya Tanzania.
nyota hatari zaidi kwenye upande wa Ahli Tripoli.
Wapo wachezaji wengi, somebody, kuna Umari, kuna of course Mabululu utasema kwa sababu ni kati ya mastriker kwa misimu ya karibuni hapa wamefanya vizuri, hasa kutoka kwenye ligi zile zenye ushindani. Tumemshuhudia ligi ya Misri kwa akipambania Golden Boots kule, amepambana akiwa na Angola. Kwa hiyo amekuwa na mfululizo wa kufanya vizuri akiwa na club pamoja na timu ya taifa. Ghaylène Chaalal mwenyewe ni kati ya viungo bora sana ambao amefanya vizuri akiwa na Esperance de Tunis, Taraj. Kwa hiyo wanaweza kwenda kusumbua sumbua katikati mwa uwanja. Kwa hiyo Simba Sports Club wanapaswa kuwa makini sana na Al Ahly kiujumla, sio kuangalia mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mwishowe it's a team inakwenda kucheza. Kwa hiyo wanapaswa kujua ni kwa namna gani wanaweza kukata mirija ya wachezaji hatari wa kikosi cha Tripoli.
Mbali na ugumu waliokuwa nao Tripoli, unaiona Simba ikienda kupata matokeo ya ushindi ama sare kwenye mchezo huo?
Yeah, of course wanaweza. Mnyama shafanya makubwa sana Afrika. Mnyama aliingia Malawi pale akampiga Nyasa Big Bullet. Mnyama alienda Angola akapiga Primeiro de Agosto na maeneo mengine mengi ameingia na kuacha gumzo hapo. Kwa hiyo wanaweza kupata matokeo chanya ambayo yatawafanya kuwa comfortable kwenye mechi ya marejeano.
Nikushukuru sana Ayubu.
Na mimi nishukuru pia. Asante kwa kunioji.
Unanishukuru kwa lipi? Kukuhoji. Ala, nikajua labda unaondokaje sasa Ayoub Hinjo?
Mimi au wewe?
Umepoa.
Baraka si yupo Libya. Bosi.
Mwanamichezo huyu ni Ayoub Hinjo, nilikuwa nikizungumza naye hapa akiwa ni mtangazaji kutokea Azam Media pale, lakini pia ni mchambuzi wa soka. Ametia neno lake hapa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Ahli Tripoli ambao unachezwa kwenye kombe lile la shirikisho. Sikuachi hivi hivi na kuacha na habari za Betika kwa buku tu na beti mechi tatu, yaani huku kila day watu wanaondoka na maokoto ya kutosha. Cha kufanya, tembelea kwenye tovuti zao. Mpaka wakati mwingine tena, sina la ziada.